La kuomba radhi ni swala zuri sana. Lakini pili, jambo la kukaa na bifu hizi si nzuri. Na ukiwa unakaa na bifu utakuja kufa mwisho mbaya yani. Na maisha yako yatakuwa ni maisha ya stress, yani unabaki na mawazo. Kwa vizuri zaidi ukubali kujishusha. Maana mtu amepanda, wewe jishushe, utaishi maisha raha sana. Hata mimi binafsi sina desturi ya kukaa na kitu hapa. Kwamba Sharifu mtu amekusema, mtu maneno ya wakosaji hawa. Na mimi hata hawa wanaonisema huwa nawaita wachambuzi wangu. Sababu kama ni kuchaluana wanachaluana mtandaoni. Kwa hiyo hata kuomba msamaha uende uombe. Heya.
Naitwa Kobelo, Mluguru wa kwanza kuja Dar es Salaam. Niko hapa naangalia Max Media. Wewe Mtanzania, uko Matombo, uko wapi, uko kila sehemu, naomba usubscribe akaunti ya Max Media, ulike na kukomenti. Unaposubscribe notification anapoposti jambo lake unakuwa kwanza kulipata. Jamani, wewe wapi mwenzangu na wewe? Mimi Mluguru niko hapa Kobelo naangalia Max Media. Halo kaa niko mbele.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Sharifu, Sheikh Sharifu, au si bwana? Lengo letu moja ni kupata ufafanuzi kuhusiana na Harmonize kujenga msikiti kwao Mtwara Chitoholi, au si bwana? Lakini pia hiki ni kipindi cha Ramadhani, imekaaje kidini Harmonize kujenga msikiti, lakini pia sio yeye tu, yupo na Diamond Platnumz. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize amemwomba msamaha Diamond Platnumz kwamba yale yote ambayo nilikukosea naomba unisamehe, na ameomba msamaha katika kipindi hiki cha Ramadhani. Tukaona siwekezi tumtafute Sharifu aweze kutupa mwongozo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa hawa wanamuziki wawili. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema, alhamdulillah, khairi.
Eli pole na saumu.
Somo ni nzuri tuko nayo na tunasema Ramadhani karim, Ramadhani mubarak. Na Ramadhani ya mwaka huu imekuwa ni Ramadhani nzuri kabisa. Jua si kali sana na wala si yani jua liko baina wa baina, liko kati wa kati. Kwa hiyo somo tuendelee nazo mashallah, na tuko nayo alhamdulillah, somo ni njema kabisa ya. Yeah.
Kwamba jua lina hakifu.
Jua la kawaida, na wengi husema jua ni kali, lakini wazurulaji, ukiwa unatulia nyumbani, unatulia katika sehemu yako, unafanya fanya adhkar, unamtaja sana Mwenyezi Mungu, hautoona machungu ya jua ya japo joto lipo. Lakini Mwenyezi Mungu atufanyie sala. Ramadhani tunasema mpaka sasa ni tunaendelea vizuri, wala alhamdulillah. Vyakula vimeshusha bei, viko chini, kama ambavyo rais wetu pia ameshalisisitiza hili kwamba ikiingia msimu wa Ramadhani watu hupandisha sana bei ya vitu. Kwa hiyo nimeona Ramadhani vitu bado bei iko chini. Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee hivi hivi inshallah. Yeah.
Ningependa uambie neno moja tu wale watu ambao wanatoka kula yao ni ya kutoka katika kipindi hiki cha Ramadhani.
Yeah.
Unawaambia kitu gani? Unawafariji kitu gani?
Ya wale ambao wanatafuta riziki hawali mpaka watoke, kwanza nawapongezeni. Hakika wewe ambaye unatafuta riziki iliyokuwa ya halali, wewe ni mtu muhimu sana. Vipi yule anayetafuta riziki ambayo si halali, anatafuta ugomvi baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusichoke, tuendelee kutafuta vitu vilivyokuwa vya halali, sababu siku ya kiyama mwanadamu ataulizwa riziki yako umeipataje na umeitumiaje. Yaani unawezekana ukapata pesa katika njia ya halali, lakini hiyo pesa unaitumia vipi? Yeah.
Okay. Sawa, sasa lengo la kuja kwako ni kuhusiana na Harmonize kuonesha ule msikiti ambao unaujenga kwao Chitoholi.
Yeah.
Kidini inakaaje? Kwa sababu nimeona wewe ndo unaweza kulizungumzia hili hiki ambacho amekifanya Harmonize kuonesha ule msikiti, lakini pia amemwomba msamaha Diamond Platnumz. Wamefanya kazi pamoja, aliwahi kuwa chini ya Diamond Platnumz na akajitoa, na maelewano inasemekana kwamba hayakuwa mazuri. Sasa this time katika kipindi hiki cha Ramadhani amemwomba msamaha. Tuanzie kwenye kumwomba msamaha, imekaje kaaje?
Yes, good. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, ambaye yeye sisi tuna kila sababu ya kumshukuru. Kwanza katika vile anavyotuneemesha neema ambazo hazihesabiki na wala hatuwezi kuzihesabu. Wala alhamdulillah, ni fursa nzuri sana kuweza kukutana hivi tukiwa waponye, kwa sababu yeye ndiye mponyaji waliokuwa mahospitalini, waliokuwa na majumbani, watadhika na shida mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awajalie. Nimechukua fursa hii kuweza kuombea, sababu niko na karama ya kuomba na kujibiwa hapo hapo. Hiyo ninapopata fursa kama hizi huwa nawaombea watu wote. Swali ni zuri sana ndugu yangu, umeniuliza. Kwanza swali la kuombana msamaha.
Na ijulikane kwamba swala la kuwa ni mwenye kuwaomba watu radhi pale unapoima kuwakosea, au inawezekana hujamkosea mtu. Hujue Waswahili husema mjinga mpe cheo. Kwa hiyo swala kwamba la kuomba radhi ni swala zuri sana. Lakini pili, jambo la kukaa na bifu hizi si zuri. Na ukiwa unakaa na bifu utakuja kufa mwisho mbaya yani. Na maisha yako yatakuwa ni maisha ya stress, yani unabaki na mawazo. Kwa vizuri zaidi ukubali kujishusha. Maana mtu amepanda, wewe jishushe, utaishi maisha raha sana. Hata mimi binafsi sina desturi ya kukaa na kitu hapa kwamba Sharifu mtu amekusema, mtu maneno ya wakosaji hawa. Na mimi hata hawa wanaonisema huwa nawaita wachambuzi wangu. Yani wachambuzi wangu ndio wanaonisema. Yeah.
Unaitwa wachambuzi.
Na ukijiona unasemwa basi ujue uko timamu. Chukua hiyo. Ukijiona unasemwa, watu wanakujejeri juu ya maendeleo yako, maisha yako, riziki zako, kupata kwako, masomo yako, bidii zako, utajiri wako. Yani ukiona unasemwa ima filmasoni au mkabaji au muuza madawa, yani kuna watu wako kabisa kwa ajili ya kuwakatisha watu tamaa. Sasa ili ya usemwe lazima uwe na akili timamu. Chizi achukiwi. Ushe kuona mtu anamchukia chizi? Yeah, huwezi kumchukia chizi. Kwa hiyo ili usemwe lazima uwe ni mtu uliokamilika. Kwa hiyo sala la kuombana msamaha ima Harmonize kumba radhi Diamond ni swala zuri sana. Tena pia hawa nzuri zaidi ni vijana wa Kiislamu. Uislamu sisi unatufunza kuombana radhi, kuombana msamaha. Vipi wewe usiotaka kusamehe? Na mtu asiyotaka kusamehe ni mtu mbaya sana. Japo wale ambao wanatukosea kwa akili ya kibinadamu, hiyo ni points. Wale ambao wanatukosea kwa akili ya kibinadamu, sisi tuko radhi sana kuwasamehe, lakini hatuwezi kusahau katika yale waliotutendea. Ni ngumu sana kusahau yale ambao sisi wanatutendea, lakini kuwasamehe tutawasamehe, lakini jua kwamba tayari katika maisha yetu tumewatoa, ila tutawasamehe. Yes, msamaha wa ndivyo ulivyo namna hiyo. Sasa kuna watu wanakela Sheikh, kuna watu wamekaa kiroho mbaya, wamekaa kichuki. Kwa hiyo na tujue kwamba pale ambapo sisi tunapogombana, tunapokhtilafiana, basi ndo tunampa adui chance ya kuweza kutupiga, ya kuweza kutusema. Kwa hiyo sala la Harmonize kumwomba Diamond msamaha ni sala nzuri sana, na uwe ni mfano kwa wengine. Wewe usisamee nani? Makosa mangapi ambayo umemkosea Mwenyezi Mungu? Vipi Allah angesema na yeye akuadhibu? Kwa hiyo tuwe na desturi ya kusameheana, na moja ya siri ya mafanikio kuwasamehe wale wanaokukosea.
Siri ya mafanikio ni kuwasamehe wale ambao wanakukosea.
Yeah.
Ni maneno ya Firdaus Sharifu, au sio bwana? Watu wanasema kwamba Harmonize amekosea kumuomba msamaha mtandaoni. Kwa nini amuombe msamaha mtandaoni? Ilitakiwa mfuate direct kwa sababu ana access ya kumpata Diamond Platnumz.
Just good. La, yani hapa niseme kwamba huyu aliomba msamaha, ima kama aliona kuomba radhi msamaha mtandaoni ni vizuri, basi he wallah. Lakini pia kama angeliona kumfuata ingelikuwa bora zaidi, basi it is good. Kwa hiyo mimi naona hapa hakuna ubaya. Ila watu tu waache maneno. Jue kuna watu wamekalia roho mbaya. Yani hawaangalii zuri, yani hata lije zuri vipi watalitoa makosa. Yani hata ufanye vipi, yani ufanye zuri vipi. Mimi hapa juzi kuna moja ya muhsani tulikuwa tutengeneza daraja hapa kuja kwangu. Yani sehemu ya kuvukia. Tujitolea mtu kajenga. Kuna baadhi ya watu wametoa mbia, huyu amekuja kuharibu barabara. Kwa hiyo kwa hiyo hii just ipo, yani ndivyo mwanadamu alivyojengwa.
Nimeiona hapo
Kwa hiyo ikiwa kuona kwamba kwake akishuta up itapendeza. Na mimi na pia naona hii ni nzuri, sababu kama ni kuchaluana wanachaluana mtandaoni. Kwa hiyo hata kuomba msamaha uende uombe.
mtandaoni.
Yeah. Kwa hiyo walimwaga mchele katika kuku wengi, basi hata kuokota uokote kwenye kuku wengi.
Okay.
Kwa hiyo just good. Hata wewe usingejua kwamba hata na mimi nilikuwa natazama mtandaoni, kwa hiyo na mimi nimepata kujua. Kwa hiyo mimi naona hii ni bora zaidi ya hakuna kosa hapo. Yeah.
Sawa. Wengine hapo hapo tukibakia hapo hapo kwenye kuomba msamaha wanasema kwamba labda huenda labda Harmonize anahitaji huruma ya mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa sababu ameomba msamaha mtandaoni ili mashabiki zake wote waweze kuona kwamba amemwomba msamaha Diamond Platnumz, lakini pia kama hatasamehewa Mashabiki wa mwataki Diamond Platnumz kwamba kwa nini hutaki kumsamehe mtu aliyekuomba msamaha katika kipindi hiki labda eza cha Ramadhani.
Yeah, na ijulikane kwamba radhi si Ramadhani tu. Na Ramadhani ni mwezi mzuri, na kipindi kwa kinafanyika Ramadhani, watu lazima wajue huu ni mwezi uliokuwa na baraka kubwa sana. Inawezekana ukauchezea ukaja kupazwa vibaya na ukaja ukafa vibaya. Huu ni mwezi ni mzuri, watu wautumie kwa kufanya majambo ya kheri. Moja ya kheri pia ni hiyo kuombana msamaha. Kwa hiyo pia wewe ukiomba msamaha usisamee, wewe nani? Kwani usisamee mwenzako? Yapo kuna mambo ambayo huwezi kuyasamee. Just hebu kwa kuwa nyinyi ni vijana wa Kiislamu, hebu lifanyeni kwamba basi jambo limepita. Wanasema wasemaji, funika kombe mwana haramu hapiti. Yeah, kwa hiyo hakuna haja sasa ya kuendelea sasa kuvutana, kuwapa watu faida. Mjue kwamba mnapo kuna mambo muhimu sana ambayo kama nyinyi vijana lazima myafanye, lazima muangalie wapi mmetereza na ili muweze kufanya vizuri zaidi kesho yake. Kwa hiyo sasa mnapochukua muda mwingi sana kuanza kubishana, kuvutana katika jambo ambalo halipo, basi nakuwa ni wenye kukosea. Yeah.
Sawa. Katika kipindi hiki mwaka jana Diamond Platnumz na Harmonize walikutana Ikulu kwenye ifutari.
Ndiyo.
Mheshimiwa Rais aliwaalika wakakutana na wakapiana mikono. Wengi tukaona kwamba huenda ikawa ni mojawapo ya kuelewana, lakini baadaye walivyotoka hapo yale ya mambo yao yaliendelea vile vile. Tuweze kuona kwamba katika kipindi hiki tu ni kipindi ambacho wanataka kusameheana, lakini baada ya kuisha Ramadhani wanaendelea na mambo yao.
Huo sasa unakuwa ni ushamba. Ramadhani kama Ramadhani, kwamba hebu mtizame kwanza Allah. Hapo mimi nataka nikupe faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, maandiko matakatifu, enyi mlioamini, nimekufaradhishieni ibada ya kufunga. Kufunga ni ibada kubwa sana, na lengo la somo, yani lengo la kufunga, hiyo ni pointi nzuri sana. Yani kwa nini sisi tunafunga? Hiyo ni swali, yani kwa nini sisi Waislamu tunafunga? Hakuna jambo ambalo lisilokuwa na target. Yani hakuna jambo ambalo unalifanya pasina faida. Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho kina faida. Hata mimi napenda sana kufanya vitu ambavyo vina faida. Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho Muislamu unakusudia ukifanya au wewe unakusudia ukifanya, ikiwa jambo lina kheri nyingi, faida yake ni nyingi, basi fanya. Lakini ikiwa hasara yake ni kubwa, hilo achana nalo. Kwanza lengo la Ramadhani, lengo la funga hii tunayofunga, Mungu anasema la'allakum tattaqun, ili tuweze kuwa ni wacha Mungu. Sasa isije ukawa mtu unaswali kwa sababu ya Ramadhani, baada ya Ramadhani chizika rogwa tena, chizika yani unarudi kule. Yani baada ya Ramadhani ulikuwa umeoa, baada ya Ramadhani unamwacha ati kwa sababu ya Ramadhani imeisha. Hautakuwa ufungi, unafanya maskhala. Ramadhani ni kwa ajili ya kumbadilisha mtu. Ramadhani ni darsa, yani hapa tuko katika university. Yeah. Tunasoma hapa, si katika university. Kwa hiyo Ramadhani tunataraji wewe uliokuwa umeacha sigara, tunataraji hata baada ya Ramadhani tusikuone ukivuta sigara. Wewe ambao ulikuwa umeacha uzinzi, hata Ramadhani tunatamani tukuone ukiacha uzinzi. Wale waliokuwa na roho mbaya, kuna watu wana roho mbaya Sheikh, wasikuone tu na maendeleo, lazima wasemeseme. Tena wengine ni swala tano, hamsa salawati, wanaswali swala tano, wakianza kusema mabaya yako hawakusemi hata zuri, watakuataki, watakusema na mazuri, watakusemea mabaya, watakunenea mabaya, hata yale mabaya ambayo hauko nayo. Hawa ndio tunawaita mahasidi, watu wabaya sana kabisa, wanakamata maisha yako, wanakusema. Kwa Ramadhani hawasemi tena. Wengine wanaswali swala tano, wanasijida hapa, wanayasema maisha ya watu, wanayataki maisha ya watu, wanayajadili maisha ya watu. Ya, kwa hiyo hawa ni watu wabaya sana, na Mwenyezi Mungu atuweke mbali na wao, na Mwenyezi Mungu akawafunge vibofu vyao vya mkojo washindwe kukojoa. Watu wabaya ya. Na roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Yaani roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Ukiona mwenzako ameneemeka, muombee dua, ndiye Mwenyezi Mungu, mashallah umemneemesha. Sio sasa kwanza kusema huyu anauza madawa, huyu anafuga majini, na wewe fuga. Kwani wewe hujui kwamba kufuga majini ni sunna? Kufuga majini ni sunna, yani kuwa lazima uwe nayo jini, yani lazima uwe nao. Utaishi vipi wewe bila jini? Kanao majini hao.
Kufuga majini?
Ni sunna ya lazima uwe nayo majini.
Lazima uwe nayo majini.
Ya.
Sawa.